Mtoto ambaye siku zote ameshika dini, siku zote lazima awe na nidhamu kubwa. Tunaelewana? Ndio. Asubuhi ukiamka, mshukuru Mungu amekuamsha salama, mwambie akusaidie, akuongoze katika masomo yako. Tunaelewana? Ndio. Mnanielewa vizuri? Ndio. Jambo la pili, baada ya kumshukuru Mungu, ukishaamka asubuhi, ukishajiandaa kwenda shule, ukishafika darasani, ukishamaliza kila kitu, ukirudi nyumbani jioni, kabla hujalala, ufanyaje? Sali, alafu mshukuru nani? Amekusaidia, umeiona siku hiyo, amekusaidia umesoma. Kuna watoto wenzenu wanatamani kupata hiyo fursa ya kusoma na hawajaipata. Tunaelewana? Ndio. Kuna watoto sasa hivi nyinyi mko hapa, kuna wengine wako mitaani huko hawajapata hiyo fursa ambayo mmeipata nyinyi. Tunaelewana? Ndio. Na kuna wengine wameikosa kabisa. Ukimuuliza shule hana, ukimuuliza uniform hana, ukimuuliza wazazi walipe hata chochote aende shule, hata kumwandikisha hawajafanya hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo cha kwanza ukiamka tufanyaje? Tusali, alafu tufanyaje? Tuombe Mungu. Jioni tufanyaje kabla tujalala? Tusali, alafu tumshukuru nani? Mungu. Ehe, hilo ndio la msingi na ndio atatusaidia kwenye masomo yetu. Tunaelewana? Wale wa kwenda kanisani, kuna wale Jumapili ikifika wanafukuzana na mama, yaani hataki, nakwambia si shangazi, sijui mama mkubwa, akiambiwa aende kanisani hataki. Kuanzia leo tukitoka hapa Jumapili kwenda wapi? Kanisani. Wale ambao wanaenda sio wanaambiwa aende madrasa wale kwa ajili ya kupata elimu wale. Mnaambiwa hamtaki, mnaambiwa mwende madrasa kulia kushoto. Kuanzia leo acha hiyo tabia, sawa? Kuanzia leo wapi? Madrasa. Kuanzia leo wapi? Kanisani.